Unachokifanya, anasema mkono wa bidii utakutajirisha, mkono wa bidii utakufanikisha. Unasoma, soma kwa bidii, acha ulegevu. Acha ulegevu. Wengine wako kwenye madarasa mitihani sasa hivi, sio wakati wa michezo. Kwa namwambia Baraka, sio wakati wa mchezo. Unaenda form 4 ambapo sasa ndio mahali ambapo unaenda kufunga hatima ya shule. Sasa unaingia michezo, mwisho wa siku unafeli. Au kidogo mtu anaweza akasema ngoja ni kwa ajili ya hata kuwa hapa mapokezi, watu wakija ukiwaambia what's your name, unaweza ukajibu. Haleluya. Tufike mahali tuweke bidii wapendwa. Wewe unasoma, Mungu amekupa neema, soma. Acha mchezo. Kuna wengine walitamani kusoma. Mimi nilitamani sana kusoma, basi tu kwa sababu uwezo wazazi hawakuwa nao. Lakini na akili. Hekima za ajabu mpaka watu wanachanganyikiwa. Huyu mwana wa Yusufu, huyu tunamjua seremala, alikuwa anachezea makopo juzi. Lakini ananena hekima za ajabu. Daudi anasema mimi na uwezo na utaalamu kuliko wazee. Siri ni neno. Anafika kwa watu wasomi, wanajeshi waliozoea vita miaka yote. Kijana ambaye hajawahi kwenda hata kupiga push up hata siku moja. Ana utaalamu wa kimbingu. Anaambia msichanganywe, huyu jamaa anatukana majeshi ya Mungu. Najua Mungu ana uwezo. Mimi nitaenda kupigana naye. Anambia wewe kijana mdogo tu, hata hujawahi kwenda jeshini. Biblia inasema Daudi alikuwa mwekundu, alikuwa kijana laini. Mwekundu, hajawahi kupiga hata push up. Hana manundu huku. Anakutana na jamaa kila siku inapiga push up zaidi ya 200. Yeye hata push up 2 hawezi kushuka. Yaani mtu anapiga push up 200, alafu anaondoka. Alafu ndo unaenda kupigana naye. Daudi anasema namjua aliye hai, namjua Mungu ambaye aliweza kunitetea kwenye simba na dubu. Utaalamu ninao kwa sababu nina staili ya mbinguni ambayo duniani haina mafunzo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mafunzo ya mbinguni sio ya kawaida. Haleluya. Ya tamani, yani ya ruhusu waingie ndani yako, ya meze, yakae. Jana nilikuwa nasoma nikagundua vile Mungu ambavyo ana staili nyingi za kumtetea mtu. Wakati Daudi anataka kwenda vitani na Wafilisti, Mungu anaona wake zake na ndugu zake wametekwa, anazalisha ugomvi kati ya yeye na Wafilisti ili arudi akatetee familia yake. Kwa Mungu ana staili yake ya kutupigania. Unaweza kaona vitu vingine ni kama vimeharibika, kumbe Mungu anaviharibu hivyo ili akupeleke kwenye ushindi wako. Yusufu ndugu zake wanamchukia, wanasema tumuuze, kumbe anapelekwa, anatangulizwa kwenye baraka zake. Mtu mmoja akasema ukimpiga chura teke unampa lifti. Yaani ukimpiga chura nini? Teke, unamsogeza mwendo. Kwa mtu akikusukumia mbali, anakusukuma kwenye baraka zako. Wakati wanasema Yusufu bwana ndoto tumtupe akafe, kumbe wanamtupia kwenye baraka zake. Anashuka Misri, anapigwa danadana, anauzwa, anapelekwa ndani. Kumbe hayo yote Mungu anatengeneza ka utaratibu ka kumfikisha ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope hata kama wamekusukasuka, wanakukanyaga kama tambara la deki. Hizo ni gharama za kufikia kwenye hatima njema. Wache wakucheke, wache wakudharau, lakini saa yaja. Na Mungu anafanya kwa wakati na majira. Kabla majira yake hayajafika, usiogope. Haleluya. Tulia tu miguuni pa Bwana. Hakikisha tu ya kwamba mimi na Mungu connection yetu iko vizuri. Uhusiano wangu na Mungu hatujakorofishana, kwa sababu ukikorofishana na Mungu hakuna wa kukusaidia. Samueli anaambia wanaye, mtu akigombana na mwanadamu mwenzake anaweza akapata akasuluhishwa, lakini mtu akigombana na Mungu nani wa kumsuluhisha? Kwa hiyo unahitaji kutafuta uhusiano wako na Mungu uendelee kukaa vizuri, ili saa ikifika, hata kama leo wanadamu wanakucheka, wanakuona sio lolote, tulia tu, iko saa Mungu atakutengenezea mazingira. Watakuangalia hivi, wasema hivi, huyu mama ni mbunge wa wapi? Hivi huyu dada ni mbunge wa wapi? Kwa sababu Mungu atatengeneza njia mahali pasipo na nini, mahali ambapo hapana njia, Mungu anatoboa njia.
Lakini hiyo njia inatobolewa kwa wale watu waliosimama na Mungu vizuri.